Chafua kupitiza pale pa Ahabu. Kuna binti mmoja alienda kwa mtumishi mmoja akasema, mtumishi, na nimetubu dhambi, nimetubu dhambi, lakini siamini kama Mungu amenisikia. Akasema kwa nini? Akasema dhambi niliyoifanya inanifanya kila wakati nijisikie kuhukumiwa. Akaeleza dhambi aliyoifanya, ilikuwa anatoa mimba kwenye choo hiki cha kufurashi. Kile kitoto kilipokuwa kinatoka kikashindwa kupita kwenye shimo lile, kaenda kutafuta mtwangio, kakigonga gonga, kaleta maji. Sasa ametubu dhambi zingine na za uzinzi zake, lakini akikumbuka hii anakuta kama picha ya mtoto iko hapa, iko hapa. Amejaribu kuokoka zaidi ya yaani ameokoka, akisikia injili anajisikia kuhukumiwa. Sasa siku hiyo akaamua kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Unisikilize. Shida iliyokuwepo pale ni ufahamu wake juu ya damu ya Yesu. Unanisikia? Labda niende mbali kidogo. Toka Yesu amekufa na kufufuka, shetani hana mbinu nyingine yoyote zaidi ya hii moja ya kutumia ujinga wako kukutesa. Unanisikia? Yaani shetani kwa haki ulizo nazo mbele za Mungu hana njia yoyote ya kufanya chochote, ila anakutegeshea wewe pale usipoujua ukweli wa Mungu kukuhusu wewe, anakubana hapo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 mstari ni ule wa 7 mpaka wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12, neno la Mungu inasomeka hivi: Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu, libarikiwe jina lako, ambaye neno lako linatuambia maana hakuna jina jingine tulilopewa chini ya mbingu. Majina yote mfalme wa mbingu na nchi yana mipaka, mengine yanaishia kwenye nyumba, kwenye familia, mengine yanasogea yanaishia kwenye ukoo, mengine yanakwenda, e Bwana wa majeshi, kwenye mtaa, mengine yanakwenda kwenye wilaya, mengine kwenye taifa. Mfalme wa mbingu na nchi, jina lako Jehova mbinguni linajulikana, duniani linajulikana, na kuzimu wana habari ya jina lako. Mfalme wa mbingu na nchi, pokea sifa na utukufu, Bwana wa majeshi, kutuketisha mahali hapa, e Bwana, kwenye jina lako Mfalme wa mbingu na nchi, linaloitwa jina la fahari, ambalo ndilo tulilopewa Bwana, bila kujali udhaifu wetu, bila kujali asili zetu, tumepewa hili jina, e Bwana, Jina ambalo ni tishio, walipolitumia mitume, Mafarisayo, makuhani, waandishi, wakalarua mavazi yao, wakakataza, e Bwana, wasizungumze na mtu awaye yote kwa hili jina, wala wasifundishe kwa hili jina. Lakini kwa majina yote mengine yote walikuwa na uhuru. E Bwana, kuna siri gani ndani ya hili jina? Kuna siri ya ajabu, kuna siri ya ajabu. Tunajiketisha e Bwana ndani ya jina hili, tunatembea e Bwana na ujumbe huu ndani ya hili jina, na ile siri yako ndani ya hili jina e Bwana uidhihirishe mchana wa leo kwa Yesu Kristo. Kwako Mungu naomba nikishukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko tuliyoyasoma yanazungumza habari za shetani kuitwa mshitaki wetu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile tu neno mshitaki ni neno la kimahakama, ni neno la kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka mtu amekushitaki kokote kule, shtaka lake likakubalika na wanaolipokea, maana yake shtaka limekidhi vigezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata tu ndani mtoto akija na malalamiko fulani ambao unakuta saa zingine hata hayaeleweki, badala ya kumsikiliza unashangaa umemtandika, kwa sababu analeta mashtaka yasiyo yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fikiria mtoto anakueleza, mama, mimi njaa inaniuma, ila sitaki kula chakula kilichoko mezani. Unaweza kupokea hayo maelezo? Yaani chakula kipo hajara, ila njaa inamuuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa zingine unakuta tuna watoto fulani, unakuta umri wake ni mkubwa, anakuja analalamika kamempiga katoto kadogo ka jirani kenye kwa shako. Yaani mpaka mama eti umeacha kuosha vyombo, umeacha kusonga ugali, ukasuluhishe mashitaka anayokuletea kijana wako kwa kupigwa na katoto kenye kwa shako. Kuna namna fulani unatupilia mbali shitaka lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Halijakidhi vigezo. Lakini linapokuwa ni shitaka linalokidhi vigezo, linakufanya wewe unayepokea mashtaka uache shughuli zingine usikilize hicho. Sasa Biblia inaposema kwamba shetani ni mshtaki wetu, alafu haendi kwa balozi wa nyumba kumi kumi, haendi kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, haendi sijui mahakamani, anakwenda mpaka mbele za Mungu, na huyu Mungu anasikiliza yale mashtaka. Bila shaka ni mashtaka yenye kukizi vigezo. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na mashtaka yake anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo mashtaka yamekizi vigezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kile kinachopangua mashtaka na chenyewe kinakidhi vigezo mpaka mashtaka yanafutwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuoni huyu mleta mashtaka yanapofuta mashtaka analalamikia wapi? Maanake anakubaliana kwamba kufutwa haya mashtaka yangu kwa namna yalivyofutwa sina haki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafurahi sana naposoma Biblia, unakuta kuna mahali fulani inaeleza vitu fulani vya kisheria sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna maeneo mengi ukisoma Biblia inaeleza maelezo ya kisheria. Yaani damu inavyofanya kazi, inafanya kazi kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kabla hatujaingia kwenye Biblia kiundani sana, hebu tuangalie tu hata damu za huku duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa mama yangu na baba yangu tumbo moja tuko 10 tunaoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndani tunatofautiana viwango kwanza vya umri, viwango vya elimu, viwango vya uchumi, Mpaka viwango vya muonekano, wengine wafupi wakati wengine warefu, wengine wembamba wakati wengine wanene. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachotupa uhalali wa kuonekana kwenye ile familia tuna haki, sio elimu zetu, sio miaka yetu, sio uwezo wa kipesa, DNA ya yule mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huko ndani hata kama kungekuweko na vichaa, huko ndani hata kama ungekuweko wewe si uko ndani, lakini kile kitendo kwamba tunatoka kwenye viuno vya yule baba, tumekuwa damu ya yule baba. Nataka nikwambie damu yake yule baba imetupa uhalali wote wa kuitwa watoto wake. Hata ungetokea wakubwa aidha wakauza maeneo, tukitokea wadogo ambao hatukuweko tukasema imekuwaje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie jamii itatusikiliza. Kwa nini? Tumekuwa wa mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kwa mfano labda ningezaliwa peke yangu, baba na mama wakafariki, labda nikakaa mbali, majirani wa pale wakaanza pengine kugawana yale maeneo, siku nikitokea, Bwana Yesu asifiwe sana, alafu naijua sheria, siku nikitokea nasema nataka huyu aliyejenga, sio amejenga ghorofa vyovyote vile, sio kaanzisha gereji vyovyote vile, nataka nipate uhalali wa yeye kuwepo mahali hapa. Haijalishi na kitambi kinaelekea wapi, haijalishi ni msomi anaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie maadamu tu ile haki ya damu niliyozaliwa nayo, nakwambia itamng'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama damu za huku duniani zina nguvu kuwamilikisha watu mashamba, wasomaji wa Biblia mnakumbuka sheria ya Musa ilikuwa inazungumzia haki za wanaume bila kuwepo haki za akina mama. Kuna familia moja walizaliwa wa kike tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akafa, baba akafa. Sheria ya Musa haiwatambui watoto wa kike. Kwa hiyo kwenye lile eneo hawakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wale watu walijifunga kibwebwe, wakaenda kwa Musa wakasema, Musa, kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye aliyeruhusu tuweko duniani, tunataka hapa ijulikane, iweje tumezaliwa mahali hapa na huyu baba ambaye ndiyo mwenye ardhi hii ndiye aliyetuzaa na sisi ndio wa damu hii, tunanyang'anywa. Unajua Musa akaenda kwa Mungu akasema, Mungu, hii inafanyikaje? Akasema wape haki yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wape haki yao. Kilichodai haki na uhalali wao ni ile damu. Kama damu ya duniani ina nguvu kiwango hicho, unafikiriaje damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie damu ya Yesu inavyofanya kazi kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Ina maeneo mengi ambayo inafanya kazi kisheria, lakini singependa twende kwenye maeneo mengi hayo namna inavyofanya kazi kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia aidha vitu viwili tu kama sio vitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla hatujaanza kuvitaja hivyo, nikupe baadhi ya mistari ya namna damu inavyofanya kazi kisheria. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 12, ukianzia mstari wa kwanza, lakini pointi yangu mimi iko ule mstari wa 12 na wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 12 mstari wa 12 na wa 13, mimi ndipo nisome. Anasema hivi, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuishie hapa, wewe utaweza ukaendelea tukifika nyumbani. Anaposema hivi kwamba Yaani hapa Mungu alimfundisha Musa kuitumia damu kwenye mimo ya milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi Mungu amevieleza hapa, lakini cha kwanza anazungumza habari za kwamba ile damu itaihukumu miungu. Sawa wapendwa? Nimekwambia damu ya Yesu inafanya kazi kisheria. Hukumu ni neno la kimahakama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasikia kwamba kesi imeendeshwa, wanakuambia imetajwa tarehe ya hukumu. Kwa hiyo anaposema kwamba ile damu itaihukumu miungu, yaani kuna namna fulani inavyofanya kazi kisheria. Jambo la kwanza, namna ya kukusamehe dhambi, namna ya kukutakasa, namna ya wewe kufanyika mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani damu ya Yesu nataka niongelee hapa namna ambavyo imekufanya uitwe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi baba yangu anaitwa Ephraim. Kinachonifanya niitwe Jacob Ephraim Mbonile ni kwa sababu yule amenizaa. Sawa pendwa? Kinachokufanya wewe leo uitwe mwana wa Mungu ni damu ya Yesu. Kwenye kitabu hiki cha Warumi 5 mstari wa 18, mstari wa 9, Warumi 5, Warumi 5 mstari ule wa 9 anasema hivi: basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na udhalimu. Nirudie. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaelewa vizuri hapa. Kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki. Mliowahi kwenda polisi, labda ndugu yako anatuhumiwa, kakamatwa, kawekwa kule ndani. Sawa jamani? Kuna namna fulani kile kitendo cha kwamba tu ametuhumiwa, anakuwa amepoteza haki ya kujitoa. Unasikia mtumishi wa Mungu? Wakisema mwizi. Siku moja mimi nilikuta na kijana, tulikuwa tumeongozana na dada mmoja hivi tunaenda ibadani. Likatokea kundi kule mbele wanamkimbiza kijana mwizi, amebeba mfuko wa sukari. Yule dada akaniambia, wewe mkamate huyo, wewe ni mwanaume mwenzake. Mimi naangalia alichobeba ni mfuko wa sukari, ndio wanaomkimbiza naye. Sikutaka niungane na wale wanaomkimbiza, ila natathmini kwamba je, huyu akikamatwa akapigwa vyovyote vile, amepigwa, amejeruhiwa, ameuawa, vyovyote vile, lakini tulinganishe alichobeba na adhabu ya atakavyoadhibiwa. Unajua mimi nikampisha yule, lakini hakwenda mbali, wakamkamata. Walipomkamata, mmoja akasema hivi, jamani, huyo msimpige. Wakasema kwa nini? Ngoja tujiulize, mwanaume mzima kama huyo kubeba mfuko wa sukari tu. Unajua wale watu wakanyamaza. Yule jamaa ndo hawezi kujieleza, kajifunika uso, yani uso wake kaufunika chini, yani kalala kaangalia chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana namna ya kujitetea. Hata yale ambayo huyu aliyasema kwamba ngoja tusimpige kwanza, angeyasema yeye, hakuna mtu angemsikiliza. Nini? Amepoteza haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema hivi kwamba sisi tuliokuwa tumepoteza haki, ukianzia pale juu kidogo, anasema kwamba tulikuwa hatuna haki, Wakati ulipotimia, Mungu akamtuma mwanawe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja Yesu, tukahesabiwa haki ya kuitwa wana wa Mungu kwa damu. Sikiliza, kufunua mdomo wewe, sijui unaabudu, sijui unasifu, sijui unaomba, vyovyote vile, hata kuhubiri kama huku unakohubiri hapa, kinachokupa uhalali, kinachonipa uhalali ni kule kununuliwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vinginevyo, kama uko nje ya dhamana ya damu ya Yesu, chochote unachokifanya kwa Mungu unaigiza. Lakini unapokifanya ndani, yani baada ya kununuliwa, baada ya kukombolewa, unasimama. Biblia inasema kwamba tumehesabiwa haki. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ya ajabu sana. Wewe unafikiri kama sio damu ya Yesu, wapendwa, tungekaaje makabila tofauti tofauti humu ndani? Tungekaaje kama sio damu ya Yesu? Ningesimamaje kwenye madhabahu hii? Mimi nikifika hapo naona kitu cha ajabu sana. Unajua haiko madhabahu nyingine kama madhabahu ya Mungu wetu, ambayo unaingia kwenye madhabahu damu tayari ipo. Lakini ukienda kwenye madhabahu zingine huko, ukienda huko watakwambia kalete kwanza mbuzi, kalete kwanza kondoo. Yaani kwenye madhabahu ya Mungu wetu katika jina la Yesu damu yake ipo. Ndio maana nasema kikombe hiki ni damu ya agano langu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ilishamwagika damu ipo, inasubiri watu wachomoke kutoka kwenye ulevi, wachomoke kutoka kwenye uchawi, waje waoge damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hakuna mchungaji, hakuna mtumishi wa Mungu anayejua kweli anayeweza kukuwekea masharti yoyote unapotaka kuja kupatana na Kristo. Kwani anajua kwenye madhabahu ya Bwana Yesu iko damu kwa ajili ya upatanisho, ambayo leo hii akitokea mtu ametokea kufanya dhambi yoyote ile, Biblia inasema hakuna mtu duniani aliyejichafua kama Ahabu. Akitokea mtu aliyejichafua kupitiza pale pa Ahabu, kuna binti moja alienda kwa mtumishi mmoja akasema, mtumishi, na nimetubu dhambi, lakini siamini kama Mungu amenisikia. Akasema kwa nini? Akasema dhambi niliyoifanya inanifanya kila wakati nijisikie kuhukumiwa. Akaeleza dhambi aliyoifanya, alikuwa anatoa mimba kwenye choo hiki cha kufurashi. Kile kitoto kilipokuwa kinatoka kikashindwa kupita kwenye shimo lile, kaenda kutafuta mtwangio, kakigonga gonga, kaleta maji. Sasa ametubu dhambi zingine na za uzinzi zake, lakini akikumbuka hii anakuta kama picha ya mtoto iko hapa, iko hapa. Amejaribu kuokoka zaidi ya yaani ameokoka, akisikia injili anajisikia kuhukumiwa. Sasa siku hiyo akaamua kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Unisikilize. Shida iliyokuwepo pale ni ufahamu wake juu ya damu ya Yesu. Unanisikia? Labda niende mbali kidogo. Toka Yesu amekufa na kufufuka, shetani hana mbinu nyingine yoyote zaidi ya hii moja ya kutumia ujinga wako kukutesa. Unanisikia? Yaani shetani kwa haki ulizo nazo mbele za Mungu hana njia yoyote ya kufanya chochote, ila anakutegeshea wewe pale usipoujua ukweli wa Mungu kukuhusu wewe, anakubana hapo. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tunahitajika tumjue sana Mungu. Shetani hana nguvu, hana ujanja. Anachoweza kufanya. Na ndio maana mama mchungaji ule ushuhuda aliousema ule, anasema watu wana wokovu mkononi ila wanakufa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haisemi wanaangamia kwa kutokuomba. Kuomba wanaomba, lakini wanaomba nje ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani njia pekee iliyobakia ni ya kutumia ujinga wako. Mimi nakumbuka siku moja wakati nakuwa nilikuwa naishi kwa mjomba. Kwa tulienda kuchunga Na rafiki yangu kipindi mvua ilikuwa inanyesha. Sasa yule rafiki yangu alikuja na mwamvuli. Tumetumia mwamvuli tunatojikunja tule. Yaani nafikiri mmekafahamu. Yes. Kwa hiyo akaja na ule mwamvuli, tunaendelea kuchunga mvua. Bado hainyeshi. Sasa ile nishike ule mwamvuli, mimi ule mwamvuli nilikuwa ni mshamba, sijawahi kuutumia. Ile kuushika shika, kumbe nimebonyeza ukajifyatua mbaa. Akasema, ehe, umeharibu mwamvuli wa shangazi. Nitaenda kukusemelea. Na mimi najaribu kuwaza shangazi yake alivyo. Nikasema usinisemelee. Akasema kama unataka nisikusemelee kwa shangazi, kutwa ya leo uchunge mwenyewe ng'ombe. Nikasema hii adhabu ni ndogo kuliko ya kusemelewa na kwa shangazi. Kwa hiyo ng'ombe zinaenda huku narudisha, zinaenda huku narudisha, zinaenda huku narudisha mpaka jioni. Yeye nikimwangalia kuna wakati fulani kama anacheka, akiniangalia hivi anainama chini. Kumbe kwenye ujinga wake. Nilichunga ng'ombe, nilichunga kutwa nzima. Yeye aliamua kufanya chochote, akitaka kwenda kuangalia magari anaenda, akitaka kwenda kusalimia rafiki yake anaenda. Mimi nimehangaika, jua limenipiga siku hiyo, na bahati mbaya mvua ilikuwa inanyesha. Bora ingekuwa inanyesha, nimeshika mwavuli ningeendelea kujifunika. Na ninauogopa nisije nikapitiza tena kuharibu ule mwavuli. Mwishoni sasa nimezikusanya ng'ombe, tunatakiwa turudi nyumbani. Akaanza kucheka kusema, je, kwa ujinga wako mwavuli tunaukunja hivi haukuharibu. Ila nilipoona tu umeshituka nikagundua huyu mshamba na mwamvuli. Shetani ananyoka na washamba kwenye mambo ya kiroho. Kwa kupigwa kwako ulishaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposema imekwisha pale msalabani, nakwambia ilikwisha kweli kweli. Na shetani anajua kabisa ilishakwisha. Gharama za wewe kulindwa masaa yote ilishalipiwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kuwa na afya nzuri ulishalipiwa pale msalabani. Wewe kupata haki zote ulishalipiwa pale msalabani. Kitendo tu cha kwamba haujui ukweli wa Mungu kukuhusu, amekanyaga hapo hapo. Ndio mbinu anayoitumia, lakini hana ujanja mwingine. Wewe mpaka Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Tafsiri yake unafikiri nafasi ni ya nani? Wala msimpe ibilisi nafasi. Nafasi ni ya nani?
Ya kwangu.
Eh?
Ya kwangu.
Wewe ndio mwenye nafasi. Sasa kuna watu wanasema shetani amejiinua, shetani. Wewe mama mchungaji, nafasi ya kwako kwenye kiti wewe ndio umetangulia umekaa, si ndio? Kila mtu alipokuwa anakuja hapa anaangalia kwenye kiti hiki kuna mtu amekaa. Anatafuta kingine. Si ndivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anayesema shetani amejiinua, Biblia inasema tusimpe nafasi. Unashinda tu kutuambia jamani, nilizembea, nilifungua mlango, nikampa nafasi shetani. Mahangaiko na mateso ninayoteseka ni kwa sababu mimi nilimpa nafasi. Yeye alishafungiwa kule, hana uwezo wa kujitutumua. Chukua nafasi yako, labda wewe ndio una uwezo wa kumpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inafanya kazi kisheria, inakusimamisha mbele za Mungu kama hujawahi kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani nakwambia, siku moja nilijiwa na mama mmoja hivi, mtu mzima. Sidhani kama kuna mtu anaweza kufikia umri wake, alikuwa mtu mzima sana. Sasa ni Mnyakyusa. Akasema nimekuja, naomba unisaidie kuomba. Nikasema sawa. Akaeleza shida yake. Sasa kabla sijaanza kuomba, akanieleza kwa nini jaribu linaendelea kwenye maisha yake. Akaniambia, unajua mimi sijui Kiswahili, najua Kinyakyusa. Kwa hiyo najua Mungu hajui, asikii Kinyakyusa. Kaona hii sasa sio ya kuendelea kusema toka pepo hapa. Lazima tukae. Nikamwambia, hivi mama, ukitukana mtu kwa Kinyakyusa, Mungu mbinguni anaandika dhambi? Sasa, hey, yule mtakatifu yule. Anaandika sasa, kama anaandika kwa kutukana kwako Kinyakyusa, anashindwaje kusikia Kinyakyusa unapoomba? Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaniambia, kwa hiyo unasema ni sawa, Mungu anakusikia.
Akasema mwanangu, kaendelee kuomba kwa wakati wako, nitaendelea kuomba kwa wakati wangu, ninajua Mungu ananisikia. Lakini ni kwa muda gani shetani amemhangaisha hapo? Unaweza kushangaa imechukua muda mrefu anahangaishwa, anahangaishwa. Mimi nakwambia hivi. Jitengenezee mfumo wa kumjua Mungu. Usije ukafunga mlango kwenye ufahamu wako kwamba nilishamjua Mungu. Paulo anasema anayejidhania anajua hajui vile ilivyompasa kujua. Ndani yako tamani kumjua Mungu. Ana safari ndefu sana na maisha yako, lakini kile kiwango cha unavyomjua yeye, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na bahati mbaya dunia tulio nayo, shetani ametafuta watu wanaosimama madhabahuni kutengeneza vitisho kwa watu. Lakini Biblia ndio maana zinauzwa kwa ajili ya kila mtu. Roho Mtakatifu alishatolewa kwa ajili ya kila mtu. Fungua mlango ndani yako wa kujifunza kuhusu Mungu juu yako. Mjue sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi madhabahuni tunapiga sarakasi kiwango gani. Hivyo wapendwa, kama mama alikuwa anapika wali nyumbani, katulia mama watu, kachambua, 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 kumbe kuna jiwe linalofanana fanana na mchele. Wakati anapika likapikwa pamoja na mchele. Wakati mchele unabadilika kuwa wali, lenyewe likabaki kuwa jiwe. Sasa unapoendelea kula, wangapi mmewahi yani ukapasua jiwe kule ndani, alafu ukaachama mdomo wote, ukatema wali ulio mdomoni? Wangapi mnafanya hivyo? Basi meza zenu zinakuwa zimechafuka. Ila mimi ninachokifahamu ni ukawa unaendelea kula, unaendelea kula, ukakutana na jiwe kule ndani. Kinachotokea ni kazi ya meno kustopishwa. Inakuwa kazi ya ulimi kusaka jiwe. Limelia upande gani? Huko utachelesha, huko utachelesha, utalikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalitoa nje lile jiwe, wali unaendelea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwenye madhabahu kuna sarakasi za namna gani. Sisi ile kweli tunayoifahamu kuhusu Mungu wetu ndio tucheze nayo. Vituko wanavyovifanya watu wengine usishughulike navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni jiwe katikati ya wali. Wewe kufanya tu limecheza upande gani, tafuta ulimi ulitoe nje, endelea na wali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhitajiki kutupa Biblia kwa sababu kuna watu wamechanganyikiwa. Hatuhitajiki kusitisha kwenda kanisani kwa sababu kuna watu wamechanganyikiwa. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukae kwenye kweli ya Kristo. Damu ya Yesu mpendwa. Niseme sasa, yule dada alipata shida juu ya ile dhambi. Nataka nikwambie kwamba hata wewe dhambi yoyote ambayo akili yako inasema na hii na hii na hii, hapana. Wewe fikiria, umekamatwa, umeenda, wamekupeleka polisi, wamekuingiza kule kwenye kachumba ka kule ndani, alafu unasikiliza kwa nje, unakuta sauti ya baba yako na sauti ya kaka yako. Unachungulia dirishani unakuta wanaongea na askari. Akili yako inasemaje?
Natoka.
Jamani, mimi leo silali humu. Unaanza kuaga wale wenzako. Mimi humu silali, silali humu. Hata kama mlikuwa mnataka kula chakula, sema kuleni hicho chakula. Mimi huku silali. Nini? Nimesikia sauti ya kaka pale nje. Nimesikia sauti ya baba pale nje. Nataka nikwambie mchana wa leo, isikie sauti ya Roho Mtakatifu juu yako. Isikie sauti ya Yesu juu yako. Isikie sauti ya Mungu kwamba anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautalala tena kwenye mateso ya shetani, maana amekuja mdhamini wako kukutoa kwenye maonezi na mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati baba huku duniani na kaka huku duniani wanapoongea na askari, pengine sijui wanakuambia hii kesi ili tufute, ulete hela. Yesu amekuja na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anasema kwa sababu ila Yesu ajabu Mchungaji anasema hivi kwamba hatukununuliwa kwa vitu viharibikavyo, yaani fedha na dhahabu. Tumenunuliwa kwa damu. Damu ya kuku ukiimwaga leo hapo ukachinja kuku, baada ya masaa machache unakuta imeanza kunuka. Ya ng'ombe inaanza kunuka, ya mtu inaanza kunuka, ya mbwa ya huyu mtaalamu, ya huyu fundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ajabu, ni ajabu, haina mfano. Unajua hata maji yakichwama mahali baada ya mwezi yataanza kunuka, lakini damu ya Yesu iliyomwagika miaka 2000 na zaidi iliyopita mpaka leo haijaganda, mpaka leo haijaharibika, inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafanya kazi, inafanya kazi. Imekifunika kitanda chako, imefunika chumba chako, imefunika mti wako, imefunika mpaka hapa ibadani, hiyo damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubaliane na shetani kukusemesha mambo ya kiujinga. Nilihangaishwa mwenzenu kuchunga ng'ombe kutwa nzima. Kuna rafiki yangu mmoja alikwenda kukemea mtu mwenye mapepo. Pepo toka, pepo toka, pepo toka. Lile pepo likasema sitoki kwa sababu haujafunga. Yule jamaa kweli alikuwa hajafunga, kapigwa butwa. Nasikia alikuwa anajiandaa kwamba kesho sasa nikachukue tatu kavu. Anasema kabla sijachukua yale maamuzi, akasikia sauti ndani yake, neno la maarifa linamwambia kwamba ni kweli haujafunga, ndani yako nimo niliyofunga siku 40. Unajua yule jamaa akalifyatua ile neno akasema kweli sijafunga, lakini ndani yangu yuko aliyefunga siku 40, kwa mamlaka ya jina lake toka. Nikatoka. Nataka nikwambie kuna shida kubwa ambayo shetani anaitumia katika kutokujua kwetu, na nikupe zoezi tena la Roho Mtakatifu. Kasome Biblia yako, nitaacha namba zangu za simu, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Ukikuta kuna mahali pameeleza ubabe wa shetani ambao haujakanushwa na ubabe wa Mungu, unipigie. Nirudie, hautaukuta mstari wowote kwenye Biblia unaoeleza ubabe wa shetani ambao haujakanushwa na ubabe wa Mungu. Aidha ubabe wa Mungu umetangulia, labda sura iliyotangulia au mistari iliyotangulia, ndio kanakuja kuelezwa ka shetani hapa chini. Aidha shetani katangulia sentensi yake, lakini cha Mungu huku chini kipo. Na hakuna mahali, nimesoma Biblia, hakuna mahali ambapo shetani ametajwa ubabe alionao ambao haujakanushwa. Sasa unisikilize, kosa la watoto wa Mungu, wanachukua cha shetani wanaacha cha Mungu. Yaani Biblia kwenye kitabu cha Petro inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, mtwisheni fadhaa zenu zote, maana yeye anajishughulisha kwa ajili ya mambo yenu. Pale chini panasema maana shetani ni kama simba au ngurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Wewe kama mtoto wa Mungu unatakiwa utembee na mstari huu. Huu wa chini, ule wa juu. Sasa watoto wa Mungu wanachukua wa chini, unakuta anatetemeka, shetani anazunguka zunguka duniani, inawezekana hapa nilipokaa napo yupo. Utahangaishwa. Chukua kilicho cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mama mchungaji, unafanyia kazi Pepsi. Aidha unafanyia kazi Voda. Kwa hiyo kwenye kampuni lenu mmeamua kwamba tunaenda Kariakoo kuinadi Coca na nini? Voda. Mmekaa kwenye gari la Coca. La Voda. Mabango ni ya Voda, kofia mlizovaa za Voda, reflector vile vya Voda. Alafu wenzako wanapoendelea kueleza Voda vifurushi vyake vinavyolipa na nini na nini, wewe unakaa na mtu mmoja unasema ila na vya Tigo. Mkurugenzi wako akikusikia, Ya Voda, una kinguo cha Voda, una gari la Voda, mshahara Voda, mziki mliokwenda nao umelipiwa na Voda. Alafu anashangaa hapo unaanza kueneza habari za vifurushi vya Tigo. Na kuambia wewe mwisho wa mwezi hauna mshahara. Na inawezekana kama amekusikia sawa sawa haurudi na ile gari. Mnaweza mkaishia na ukoko. Sikiliza, tumetumwa na Yesu. Tumetumwa na Yesu. Tubebe mistari ya Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubebe mistari ya Yesu wetu. Unapobeba ya shetani ndio inayokuchanganya. Wewe pale anaposema kwamba tumtwishe fadhaa zetu zote, maana anajishughulisha na mambo yetu, ishia hapo. Haya nako zunguka zunguka huko. Achana nako. Wakikuuliza waambie mimi ni mtumishi wa Bwana, nashika cha Mungu. Unatakiwa ushike na hiki. Hiki wanakitumiaga hata manabii wa uongo hiki. Ndio maana manabii wa uongo hawakuelezaki ukuu wa Mungu. Hawezi akasema mama anashuhudia umejaa Roho Mtakatifu. Utasikia nyota yako imefanywaje? Yaani kuchanganye tu. Wapi nataka wakati mwingine unakuta nyumba aidha gari la nabii mnachanga hela. Za kwenu anasema haya pokeeni. Pokea. Unakuta watu wanataka nyumba, wanataka magari, wanataka hiki, wanataka kama vinakuja kwa kudaka, kwa nini nabii asidake? Naye mrushieni nyumba adake. Mrushieni gari adake. Na kwake mnachanga, na kwenu mnarushiwa. Beba alichokupa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Unisikilize. Ukisoma hiyo mistari niliyokusomea hiyo, ukaeleza shetani ni kama simba angurumaye akizunguka zunguka, alizunguka na kuharibu, hata hapa anazunguka zunguka. Mungu abariki neno lake pale alipo neno la Mungu ni la shetani, na wewe ni mjumbe wa shetani. Ya Mungu yapo pale juu, kwamba Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Anashughulika na afya yako, anashughulika na uchumi wako, anashughulika na elimu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kitu unajua, ndio maana watu kanisani badala ya kuja kuchukua uhodari wa kimungu, ujasiri wa kimungu, wanachukua hofu. Anaenda kwenye mkutano anajazwa hofu. Yaani mtu anajazwa hofu mpaka anaanza kupaogopa nyumbani. Wewe nani anakutabia nyumbani kwako? Naona pamefungwa na kamba za mauti na roho za mauti ziko pale. Alafu tunatawanyika. Unapoachana na wenzako ukikanyaga tu kwenye mji wa nyumbani kwako, unaona ile minyororo aliyokutabiria nabii. Watu badala ya kuchukua, beba cha Mungu. Beba cha Mungu. Beba cha Mungu. Hata kama tu amesoma neno hajalitafsiri vile lilivyo, chukua wewe lile neno, tafsiri zake zile, madoido yake yale, sarakasi na tikitaka zake zile, hesabu ni mawe ndani ya wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inatuhesabia haki. Hatukustahili wapendwa, hatukustahili kusema Baba wa mbinguni. Ndio maana wanafunzi wake walipomwambia Yesu, tufundishe kusali kama vile Yohana na wanafunzi wake anavyofanya, tufundishe kusali. Akasema bali ninyi salini hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuigiza maombi ya wanafunzi wa Yohana. Alijua maombi yanajengwa kwenye uhusiano wa mtu na Mungu. Salini hivi, Baba yetu liye mbinguni. Mungu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusanya taarifa za baba yako. Achana na taarifa ya adui. Siku moja mimi nilikuwa nimeongozana na rafiki yangu hivi, tulipokuwa tunakwenda nyumbani kwake, mtoto wa rafiki yangu alipomuona baba yake tumeongozana na mimi, akaanza kumuwao, yani ametoka wao wao. Anapokuja mimi nikakimbilia mbele, nikamchukua yule mtoto nikambeba. Nikakuta hata ile hamu aliyokuwa anasema wao kucheka kumepotea. Najaribu kumsemesha hanisikilizi. Anamwangalia baba yake. Unajua alipoona kwamba hakuna hatua yoyote ninayoifanya ila ya kumwacha, akaanza kujikanyaga, kulia.
Mwingine. Nilipomshusha alienda mwilini mwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale sikusikia kulia, sikusikia kujikanyaga, anamshika shika mpaka ndevu. Na mimi ninazo, hakushika ndevu zangu. Nini hajazizoea? Sikiliza mtumishi wa Mungu, ni kwamba hata kama shetani amekudaka njiani, mwambie kwamba nimejua kweli ninayotakiwa kumlaki ni Bwana Yesu. Hivi vituko vya njiani mimi siko tayari navyo. Wacha nisimalizie mimi habari za damu ya Yesu huko, lakini nikwambie ni kwamba unaposoma Biblia shughulika na kile cha baba yako. Yaani soma Biblia kwa umakini. Kuna Biblia zingine sasa zimekuja, alichosema Yesu zimeandikwa kwa rangi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatuhitaji rangi kwa sababu panaeleweka tu kwamba haya yanamuelezea mtu, haya yanamuelezea Yesu, haya yanamuelezea shetani. Unajua kwenye Biblia mimi nilipokuwa nasoma nachukua diploma ya theology, tuliambiwa hivi. Mtu mmoja akasimama akasema, Biblia mimi siwezi nikasema ni kitabu kitakatifu. Unajua darasa zima tulimshangaa. Akasema mimi nawaambia sitaita kitabu kitakatifu. Tukasema kwa nini? Akasema kinaitwaje kitakatifu wakati huko ndani ziko na taarifa za shetani? Huko ndani ziko taarifa za watu. Hey. Unajua kwa kutetea hoja kwake alianza kutuchanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale wengine tulichoondoka nacho ni kwamba hata zingejazana na za akina bibi kule ndani, akina babu, hata zingekuwa na za kwangu. Ninachotakiwa kuchukua ni za baba yangu tu. Ni za baba yangu tu. Mama mchungaji, wakati mnasoma shule, wakiwarudisha nyumbani walimu wanasema mkachukue ada. Ulikuwa unaenda kwenye nyumba ya jirani? Unaenda kwa baba nyumbani, hata kama hayupo unamsubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shetani akukurupushe wakati gani? Wapi? Usiende kwa jirani. Usiende kwa jirani. Nenda kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Itafute kweli ya baba yako. Itafute kweli ya baba yako. Unisikize mpendwa, usikubali kubeba taarifa za shetani. Zitakuchanganya. Zitakuchanganya. Ziko nyingi huko kwenye Biblia zinachanganya. Lakini hebu mtumishi wa Mungu, beba za Mungu wako. Beba za Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaeleza wazi. Inasema mwizi haji ila kwa lengo la kuchinja, kuua, kuharibu. Bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha na wawe nao tele. Alafu tukute wewe umesimama, unaona jamani, shetani alikuja kuchinja, kuua, kuharibu. Tuogope. Unajua injili inapoitwa habari njema, inapoitwa habari njema, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba inaenda kwenye mazingira mema tu, inakwenda mpaka kwenye mazingira mabaya, lakini inabadilisha yale mazingira mabaya kuwa mema. Kwa nini? Zimekuja habari njema. Ndio maana Kalebu na Joshua walipokwenda kule pamoja na wenzake 10, wenzao 10, kwa hiyo walikuwa 12. Wale wengine wakaleta taarifa za majitu. Wakaleta taarifa za juzi waliona wanakula mtu kwenye ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema jamaa, hayo yote tuliyaona, lakini huyu Mungu aliyetutuma sisi tulikuwa tunashughulika naye, tuliona mkono wa Bwana uko juu yetu, uko juu yetu. Bila shaka atatupigania, atatuingiza kwenye ile nchi. Msiwatie uoga watu. Nisikize mpendwa, unaposoma Biblia usitafute taarifa za kukuchanganya. Taarifa za kukuchanganya hazitoki kwa Mungu, ni za shetani. Ndio maana nimekupa, natoa namba hapa ninapomaliza. Wewe ukikuta tu kuna mahali umekuta mstari wa shetani haujakanushwa na wa Mungu, wewe unipigie. Hiyo Biblia nyingine weka itafute. Kama kweli ipo kwenye mfumo ule ambao Biblia inasema kwamba neno la Mungu halikufasiriwa apendavyo mtu, bali watu walinena kwa kuongozwa na Roho wa Bwana. Kama ndio Biblia unayoisoma hiyo, nataka nikwambie taarifa zozote za shetani zimekanushwa. Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, unajua kwenye Wakorintho inasema kwamba Yesu hakufufuka. Kwa hiyo kama hakufufuka, imani yenu ni bure, kuhubiri kwenu ni bure. Imo kwenye Biblia huko.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 15, na mmekuwa masikini kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisonga mbele anasema Kristo amefufuka, limbuko la waliolala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwachia mitakataka yake ile aliyoikusanya ya kuwachanganya watu, unabeba hii taarifa kwamba Kristo amefufuka, limbuko letu tulio hai. Kwa hiyo kama amefufuka, imani yangu sio bure, kuhubiri kwangu sio bure, na kama nitakiwa kuitwa masikini, mimi ni tajiri, kwani niliyemfuata alifufuka. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Mchungaji, nitakuja kujialika baada ya muda fulani nione, nina uhakika hichi kinachosema. Hawa kama hawatabeba taarifa za shetani kwenye maisha yao, miaka miwili inayokuja ni watu wa tofauti kabisa. Na kuhakikisha watu wa tofauti kabisa. Lakini kile kitabu kama unachanganya taarifa, unajua iko hivi. Ukisoma Biblia kama ilivyoandikwa, unaweza ukadhani Agano Jipya limeanzia Mathayo, lakini Agano Jipya halijaanzia Mathayo. Unanisikia? Yaani kutoka Mwanzo mpaka Yohana bado ni Agano la Kale. Unanisikia? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, hata agano la kwanza halikwanza pasipo damu. Kwa hiyo Agano Jipya limeanza katika damu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Injili zote zile nne ni kazi ya Yesu kabla hajafufuka. Sawa? Kabla hajamwaga damu. Kwa hiyo kithiolojia ziko kwenye Agano la Kale. Umenisikia? Hata kama akili yako haikubali, lakini ndio kweli. Alipomwaga damu, aliposema ile Yohana sasa 19 nafikiri. Yes, anaposema kwamba imekwisha, ile damu yake ilipomwagika, pale ndipo mwanzo wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, Yesu wa baada ya kufufuka ni tofauti sana na wa kabla ya kufa. Umenisikia? Yaani ni vitu viwili tofauti. Ndio maana ukisoma ile Yohana 12:20 inasema Wayunani kadha wa kadha walikwenda kwa Yesu. Walimuona kwanza Filipo, inaendelea, wakasema tunataka kumuona Yesu. Wale wapendwa wawili wakawachukua wakawapeleka kwa Yesu. Sikiliza. No, walikwenda wao wenyewe kutoa taarifa kwamba Yesu, kuna watu wanakuhitaji. Sikiliza Yesu alichosema. Akasema ngano isipo wekwa ardhini inakuwa katika hali ile ile. Wakati wa hawa Yunani kunihitaji ili wapate wanachotakiwa kukipata, wasubiri nife nimwage damu. Nikimwaga damu, ukisoma Isaya 53 ule mstari wa 11 anasema hivi, ataangalia mazao ya tabu ya nafsi yake atafurahi. Kwa hiyo wanapomtafuta Yesu pale anasema nikifa nikafufuka, kile kilichokuwa kimekusudiwa ndipo kinapofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta hivi alipofufuka, hata mama yake mzazi alipotaka kumlaki ni Yesu yule yule, lakini yuko kwenye mazingira mengine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taarifa za Agano Jipya zinaanza kwenye damu ya Yesu. Pale Yesu alipomwaga damu, alipotununua kwa damu yake, ndipo taarifa zinapoanza. Damu ya Yesu inafanya kazi kisheria, inatutokeza mbele za Mungu. Hata ungekuwa na rundo la dhambi, damu ya Yesu iko kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ina vigezo ambavyo shetani hawezi kubisha. Namaliza kwa kusema Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku moja kuna baba mmoja akiwa kijana kijana alienda kufanya kazi mahali fulani. Wakati anafanya kazi kule, alijipatia mwanamke ambaye sio wa kumuoa. Akiwa mjamzito yule mwanamke akahamishwa kikazi yule baba. Alipohamishwa yule mwanamke nyuma yake akajifungua, kamlea mtoto kidogo, akafariki yule mwanamke. Mtoto akabaki na bibi. Aliposoma soma maisha yanasumbua, darasa la saba mmeweza kwa shida. Baadaye akashauriana na bibi yake aende kutafuta kazi. Alipokwenda kutafuta kazi akaangukia mikononi mwa baba mmoja. Akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. Tunafahamu wapendwa, kazi za wasichana wa ndani, si ndivyo jamani? Anaweza akawa wa mwisho kulala, akawa wa kwanza kuamka. Hata kama wapo wadada wengine pale nyumbani wanaofanana umri, lakini kwa sababu yeye pale amekuja kwa mfumo wa kufanya kazi, hawezi kulingana na watoto wa mwenye nyumba. Siku moja akaugua, wakajaribu kumtibia, wakajaribu kumtibia, kuta homa inaendelea, homa inaendelea, homa inaendelea. Na bahati mbaya walimpokea bila kujua kwao. Kwao wakashauriana baba na mama, huyu binti arudishwe kwao. Mwenye nafasi anayeweza kumfikisha kwao ni baba. Kwa hiyo baba kaondoka na yule binti akiwa anaumwa, anamrudisha nyumbani. Kumbe yule mama wa yule binti aliwahi kumuonyesha bibi sasa wa yule binti kwamba mama, mimba hii aliyenipa yule. Kwa hiyo bibi alimfahamu mtu aliyempa mtoto wake mimba bila mtu kuja kujitambulisha pale nyumbani. Sasa walishazika yule mama, ghafla wameongoza na binti na baba mtu, ila hawafahamiani. Sasa anaposogea kwenye ule mji wa bibi, yule baba mtu na mjukuu wa yule bibi, yule bibi akamuita kwa jina yule baba fulani. Akashtuka, unanifahamu? Akasema umetoka wapi na mtoto huyu? Akasema alikuwa anafanya kazi kwangu. Unamfahamu? Sasa simfahamu, anaumwa, nimeamua nimlete kwa sababu tumejaribu kugusa kwa watu kufahamu, nimeamua nimlete. Akasema unamkumbuka fulani? Akasema ndio, alikuwa rafiki yako. Kumbukumbu zinaanza kuja, lakini hataki kukubali ukweli. Akasema kaburi lake hilo. Na ulimwacha akiwa na mimba. Binti anasikiliza. Mimba ile uliyomwacha mtoto mwenyewe ndio huyo. Binti alikuwa anamuelekea bibi, amsalimie bibi wake, amemkumbuka. Bibi hajamlaki kwanza mjukuu, ameanza kuongea na baba. Binti kabla hajaenda kwenye mwili wa bibi ilibidi arudi baada ya kujua yule ni baba yake. Akakaa kwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana najua tabu ya maisha ya kule kwa bibi ndio yalimkurupusha hata kabla ya umri wake kuwa sawa sawa, alienda kuhenyea huko. Kwa hiyo kama huyu ndio baba yangu huyu, nafahamu mapochopocho yaliyoko kule nyumbani. Bibi, utaratibu wa kuninunua utafuata nyuma, ugonjwa nilionao nitauguswa na huyu baba. Yule baba asema, kwa hiyo ni damu yako sasa, ni damu yako. Akamwambia sasa bibi, nisikupe mzigo, maadamu ninapafahamu hapa nyumbani, wacha nikamuuguze. Bibi akasema hata mimi mwenyewe nilikuwa siko tayari kumpokea mgonjwa. Sikiliza, wakati wanarudi toka Songea wanaenda Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana binti alikuwa wa Songea. Wanapoenda Mbeya, njiani wakati wanaongea ule muda wa kutoka Songea kwenda Mbeya, binti ametambulishwa kwamba huyu ni baba yako. Ni tofauti na staili waliosafiri kutoka Mbeya kwenda Songea. Wanapotoka Mbeya kwenda Songea alikuwa bosi. Hela ya bosi haikuhusu mpaka uombe. Anapotoka Songea kurudi Mbeya ni baba. Haleluya! Ni baba. Kama kale katoto kalicheza mpaka ndevu za baba yake, kama asingekuwa binti mkubwa mkubwa, huenda hakukaa tena mkao ule wa kumuogopa muogopa. Inawezekana zile story alizokuwa anapiga na wadogo zake, alianza kupiga na baba yake ndani ya gari nini, sasa ni baba yake. Nataka nikwambie, alipotamani soda Akamwambia baba, nasikia kiu ya soda. Alipotamani maji, baba anatamani soda maji. Nini? Amekuwa baba yake. Waliporudi nyumbani, wale wadogo zake wanajaribu kukunja nyuso kwamba dada, amka tena katupashie maji. Anasema na mimi nahitaji mtu akunipashia maji. Zile haki nilizokuwa nimepoteza leo lazima na mimi nizipate. Natakiwa kusoma kama mlivyosoma. Natakiwa wanijali, wanipeleke kwenye hospitali za maana kama mlivyokuwa mna. Mimi naumwa wananipeleka Songea badala ya hospitalini. Leo nahitaji haki yangu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, inawezekana. Kwa kutokujua kwako shetani amekuvuruga vuruga. Sikia neno la Bwana, mbingu ziko kwa ajili yako. Aliyekufa na kufufuka ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio bosi wako, ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alicho nacho ni chake, alicho nacho ni chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na asichotaka shetani tukijue ni hisi. Eti akina mama, wapi mwanaume wa nje anaweza kapata nafasi kwako? Kwa mfano, mko kwenye basi, umekaa na mwanaume mwingine hapa, alafu unamsimulia, unasema habari za mume wako, unasimulia kwenye gari, jamani, mume wangu ananipenda, mume wangu ananijali, yeye hata hii simu jamani iliyo ya zamani, ili kile kidogo tu nikuta ameniletea hii kubwa. Mwanaume yule mwingine anasikiliza, alafu mwanamke mwingine atokeze, yaani wanaume wa ajabu, wanaume suruali, yaani hajali cha watoto, nguo ndo mimi mwenyewe nimejinunulia, mpaka ina kisimu cha kitoto wala hajali. Mwanaume akitaka kumfaidi kati ya wanawake waliomo kule kwenye gari, atamfaidi yupi?
Anayemsifia.
Mwenye kumlaumu mume wake, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kama hujaujua uzuri wa Yesu wako, unaanza kuona kama kuokoka ni gereza fulani, unaanza kuona kama ni tabu fulani, kama mnyororo fulani. Ni rahisi shetani kukufaulu, lakini ukiujua uzuri wa Yesu wako. Siku moja nilikuwa nimekaa kwenye gari mwishoni kabisa, kana kabinti, kana kile kitu tulikuwa na mabinti fulani. Nikakuta binti alikuwa jirani yangu, anasogea sogea mwilini, anasogea sogea mwilini. Nilichokifanya nikanyanyua simu. Halo mke wangu, mimi ndo niko mahali hapa. Si unanipikia nini leo? Ah, sema unachotaka. Anasikia na yule binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Napoendelea kuongea sijamaliza maongezi nikakuta amejivuta. Kaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia ni vitu vya kawaida, lakini ndivyo ambavyo shetani anavitumia. Akikuta kuna namna fulani uhusiano wako na baba yako umekolea. Ndio maana alipita pembeni kwa Ayubu. Amezunguka, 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 amezunguka. Kaendelea na safari zake. Mungu ndiye aliyemwanza. Umetoka wapi? Kuzunguka zunguka huko na huko humu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini kama angemuona Ayubu ananungunika chuoni kule, nakumbuka si nani si wewe, wakasema shetani anawapenda sana maskini. Nakumbuka? Yaani maskini ajala ananungunika nungunika mpaka mtu mmoja akatolea mfano, umewahi kumuona tajiri mzuri tu wapo Kariakoo anagaragara na mapepo? Sasa mimi walipokuwa naeleza pale ilikuwa kumbe unapokuwa na mawazo ambayo sio ya furaha, sio ya ushindi, ndipo adui anapata nafasi kwako. Lakini kama kwenye Zaburi Daudi anasema hivi, Baba, kutafakari kwangu kuwe kutamu kwako. Yaani ninapokaa chini, ninapokutafakari wewe. Anaposema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio nitakalotafuta siku zote, nikae nyumbani mwake nitafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri wa Bwana. Sasa wewe unatafakari kuto kujibiwa, unatafakari si nyumba yako imefungwa, unatafakari hiki, shetani anazunguka zunguka, lazima apate nafasi make wewe mwenyewe ndio unamwambia anazunguka zunguka. Lakini kama akili yako inasema kwamba nimezingirwa na uwepo wa Bwana, shetani anajaribu kuja, unasema nimezungukwa na jeshi la malaika, make malaika wanafanya kituo kunizunguka, hawezi kupata nafasi. Naomba tusimame.
Lisifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi. Tunakwenda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kumshukuru Mungu kutujulisha sisi ni akina nani kwenye damu yake. Tuombe. Mwanaume wa wanaume,
Mungu, haleluya.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mwenye upendo usiomithilika, mwenye upendo usiofananishwa, mwenye upendo wa ajabu, e Bwana, ninakuinua, ninakuabudu, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu, Mungu wa miungu, Mungu, Mungu, haleluya, haleluya. Pokea asante kwa kweli ya neno lako,
Wewe ambaye plani yako tangu uumbaji, e Bwana, juu ya mwanadamu ilikuwa plani ya ajabu sana, e Bwana, maana ulipokuwa unaumba viumbe vingine vyote haukuwepo mjadala, lakini ilipofika saa ya kuumba mwanadamu ambaye ndiye mimi na aliyeko mahali hapa, ukasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
asante kwa kweli ya neno lako, asante kwa kweli ya neno lako, asante kweli ya damu iliyotupa uhai iliyotupa mamlaka.
Ulipomfinyanga haikutosha Bwana, ulikwenda ukapulizia pumzi ya uhai ndani yake, e Bwana, mfalme wa mbingu na nchi.
Oh, Adonai, asante Adonai, haleluya,
Hata tulipopoteza ile nafasi yetu ya kwanza, bado Bwana wa majeshi umetupa nafasi ya pili kumleta mwanao Yesu Kristo, kuonyesha unavyotupenda, kuonyesha unavyotujali, kuonyesha unavyotuthamini, kuonyesha tulivyo wa thamani mbele zako, e Bwana wa majeshi.
asante, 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 asante kwa ya damu,
Kama neno lako linatuambia hatukununuliwa kwa vitu vinavyoharibika, yani fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani.
damu ya Yesu
Yesu analeti, tusingenunuliwa Bwana kwa damu ya thamani kama sisi sio wa thamani. Tumekuwa wa thamani, ndio maana umetununua kwa thamani. Pokea sifa na utukufu Bwana wa majeshi kwa ajili ya thamani yetu watoto wako tulioko mahali hapa, tulioko mahali hapa. Ndio maana Bwana Yesu ulipokuwa unasafiri na mitume kule kwenye boti lilipokuwa linayumba, misukosuko imekuja, bahari imechafuka, walichokuja kuuliza kwako wakasema, Bwana, je, sisi si kitu kwako Bwana wa majeshi? Kwa sababu wao kwako ni kitu cha thamani. Ulinyanyuka Bwana ukatuliza dhoruba, ukatuliza dhoruba. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea kuinuliwa, pokea Bwana wa majeshi juu ya wanaume walioko mahali hapa kwa namna walivyo wa thamani kwako, juu ya wanawake walioko mahali hapa kwa namna walivyo wa thamani kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu ya thamani tulionayo Bwana, umeiachilia damu ya kutusimamisha mbele ya kiti chako cha enzi, ya kutuhesabia haki, ya kutuhesabia haki. Bwana, tuna haki ya kuwa wazima. Bwana, tuna haki ya kuwa matajiri. Bwana, tumekuwa haki ya kutokufungika na kifungo chochote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ya Bwana wa majeshi ile sura ya 10, maandiko yanatuambia Mungu alivyomtia mafuta Yesu, alizunguka huku akiwaponya wale wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Bwana wa majeshi, unayajua maonezi, unayajua maonezi, unayajua maonezi, unayajua maonezi ambayo watoto wako Bwana wameonewa kwa namna moja au nyingine.
Asante mwenye haki, asante mwenye haki.
Unayajua maonezi, unayajua maonezi kwamba shetani ya Bwana kwa maonezi aliyoleta kwa watoto wako haimaanishi wewe umekwenda likizo, haimaanishi wewe umezeeka, haimaanishi wewe umechoka, lakini Bwana wa majeshi ametumia mlango wa kutokujua kwetu, wa kutokujua kwetu, na neno lako linatuambia kukucha wewe Bwana ni chanzo cha maarifa.
Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, pokea sifa na mamlaka. Tunakushukuru Mungu kwa utajiri na nguvu ya damu ya Yesu ambayo imeachiliwa kwetu, ambayo imeachiliwa kwetu, ambayo imeachiliwa kwetu, nguvu ya damu ya Yesu.
Achilia maarifa, achilia maarifa, achilia maarifa, kama alivyo na Sala na Paulo kwa Waefeso Bwana, wanaomba ili Bwana wa majeshi macho yao yatiwe nuru, wapate hekima ya kukujua wewe.
Bwana, tunakushinda shetani, Bwana, tumemshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea utukufu Bwana, pokea sifa Mungu, pokea heshima Bwana, utukufu kurudie wewe, heshima na mamlaka vikurudie Adonai.
Achilia maarifa, achilia maarifa, achilia maarifa, achilia maarifa. Hata jambo lolote Bwana lililokuwa linaonekana kama limekwama kwenye maisha ya hawa kina mama, lililokuwa linaonekana limekwama kwenye maisha ya hawa kina baba.
Bwana wa majeshi, kwa neno la maarifa, kwa neno la maarifa ambalo Bwana leo umetufundisha, damu yako inatusimamisha mbele zako kuwa wenye haki, mbele zako kuna haki kuwa wenye haki. Ee Bwana wa majeshi, ana haki ya kuzaa, ana haki ya kuolewa, ana haki ya kuoa, ana haki, Bwana wa majeshi, ya kufanikiwa kwenye uchumi wake, ana haki, ana haki, ana haki ya kukaa kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Pigia Yesu makofi.